Unasikiliza 1FM kwenye kitengo cha Siri ya Ndani.
Mambo vipi, mambo vipi watu wangu? Huyu ni Presenter Envoy ama ukipenda the senior presenter mwenyewe, na siku ya leo tupo hapa ndani ya redio yako pendwa 1FM, ukipenda mita bendi pale ni 99.1, na tunaangazia siku ya leo masuala ya Siri ya Ndani, na tunaye mwanadada hapa anadai kupewa ushauri moja kwa moja. Mtamsikiza then baadaye mtampea ushauri pale kwa comment section, na uzidi pale kufuatilia. Nitakuwa nakuletea kipindi cha Siri ya Ndani kila siku ya Ijumaa pale, na mambo itakuwa shwari kabisa, mambo itakuwa mbashara zaidi. Mzidi kutegea pale ndani naye Presenter Envoy, na mambo itakuwa shwari kabisa.
Secret is I caught my man pants down before our wedding. Mimi and my man tulikuwa tunaenda counseling since we were about getting married, so we decided to be going for counseling sessions. So it was on this Sunday afternoon, immediately after church, I decided to go to the market and buy some things. And since we live far apart from each other, I decided to go and meet him. So when I met him, when I went to his place, I met him with another girl. So I was really angry, like, I mean, how can you be with someone else? Unawezaje kuwa na msee mwingine na unajua mi na wewe tuna date? Like, that's so awful. Like, hiyo ni mbaya. So he begged me, he was so sorry. He said he's sorry. And I forgave him, and I decided to, like, let it go and start afresh. So barely had I even forgave him, and on Monday, as I was going to the market, I decided to go to his place since it was already 5 p.m. and kulikuwa already kuko late, so nikaamua, why not, acha niende kwa chali yangu tukae na yeye since ni late. I figured already kusha places zenye naendanga kubuy vitu already kushafungwa. So mi si nikasema acha niende kwa chali yangu, like, nimvisit. Kwenda, imagine what I saw. I saw him with another girl. Like, seriously, yani the other day nimekushika na mtu, then this other day nakushika with another girl, not even the same girl, a different girl. I mean, so he really begged me to forgive him. Akaniambia he's sorry for everything, that he loves me, and he's sure that he wouldn't do that in marriage, and that anafanya hivi vyote 'cause anaogopa being committed to me fully because of the marriage, 'cause it's a lifetime thing. I'm really confused 'cause I'm like, this guy, he's cheated me twice, and our wedding is in April. Like, I'm just wondering, like, what to do. As in, should I even trust him? I don't know what to do.
Siri ya Ndani.